Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Ndugu yangu, taarifa kubwa kabisa ambayo inasumbua sasa hivi katika masikio ya watu ni kuhusiana na ishu ya CAG Profesa Musa Assad, Spika Job Ndugai pamoja na Zitto Zuberi Kabwe ambaye ni kiongozi wa chama cha ACT-Wazalendo ambaye ameamua kuvalia njuga swala hili. Unaweza kusema Spika wa Bunge Job Ndugai naye ameamua kula sahani moja kimataifa na kiongozi wa chama cha ACT-Wazalendo Zitto Kabwe. Hiyo inatokana na Alhamis ya Januari 10 Ndugai naye kuandika waraka kwenda kwa katibu mkuu wa mabunge wa Jumuiya ya Madola CPA kutoa ufafanuzi kuhusu barua aliyoandikiwa na Zitto jana kwenda katika jumuiya hiyo. Katika barua hiyo ambapo Zitto amewatumia pia maspika wote wa nchi wanachama wa CPA na wanasheria wakuu, amesema sakata hilo lilianza baada ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG Profesa Musa Assad kusema anaamini kuwa kutotekelezwa kwa ripoti anazozitoa ni udhaifu wa bunge. Wakati barua ya Zitto kwenda kwa katibu mkuu wa CPA Akbar Khan ikieleza mzozo ulioibuka kati ya Ndugai na Profesa Assad, waraka wa Ndugai umesema bunge hilo haliwezi kuingilia mambo ndani ya Tanzania. Zitto ambaye pia ni mbunge wa Kigoma mjini ambaye amesema maoni hayo yamemfanya Spika Ndugai kumtaka Profesa Assad kufika mbele ya kamati ya haki, maadili na madaraka ya bunge ili ahojiwe na kujieleza. Mimi binafsi nimeguswa na swala hili. Naona mabunge ya Jumuiya ya Madola muingilie kati si tu kwa sababu ya agizo la Spika Ndugai linavunja katiba, bali pia ni hatari kwa mustakabali wa Jumuiya ya Madola kwa ujumla, anaandika Zitto Zuberi Kabwe kwenye barua yake hiyo. Zitto amesema kama CAG ataadhibiwa na kamati ya bunge kwa kutoa maoni yake, basi ni wazi kwamba uhuru wa taasisi ya juu ya ukaguzi yani SAI utakuwa umevunjwa kinyume na makubaliano yaliyofikiwa kwenye mkutano wa wakuu wa nchi za Jumuiya ya Madola mwaka 2013. Lakini Ndugai naye amesema barua ya Zitto imelenga kuibua taharuki na kwamba uamuzi wake wa kumuita CAG mbele ya kamati ya maadili si kosa bali ni halali kisheria. Katika waraka huo wenye maneno 500, Spika anaeleza kuwa uamuzi aliofanya si kosa na kwamba ana historia kubwa ya kuongoza bunge katika ngazi ya taifa na kimataifa ikiwemo CPA. Ndugai ambaye pia ni mwenyekiti wa maspika na viongozi wa bunge katika ngazi za Jumuiya ya Nchi za Madola amesema pamoja na kuwa swala la kumuita CAG linaonekana kuwa geni, bado ni halali. Ni dhahiri kuwa katika mabunge mengine ya Jumuiya ya Madola haijawahi kutokea spika akamuita CAG kwenye kamati ya maadili, lakini ni wazi kuwa hakuna CAG ambaye aliwahi kuliita bunge kuwa ni dhaifu, anasema Ndugai katika waraka huo. Taarifa ya Zitto imepindishwa. Mzozo huo umetokea kwa sababu Ndugai amemuita CAG kwenye kamati ya maadili, lakini hilo ni jambo la upande wa pili, ikitokea kwa sababu CAG ameliita bunge kuwa ni chombo dhaifu kwenye mahojiano yake na UN Radio nchini Marekani. Tukijikumbusha tu kidogo, Spika Job Ndugai alisema ofisi yake tayari imeshaandika barua ya wito kwenda kwa ofisi ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG ikimtaka kufika mbele ya kamati ya maadili, kinga na haki ya bunge ili kuhojiwa. Hatua hiyo ilikuja siku tatu mara baada ya Spika Ndugai kumtaka CAG Profesa Musa Assad kufika mbele ya kamati hiyo kujieleza kuhusu kauli yake kuwa chombo hicho cha kutunga sheria hakitekelezi ipasavyo majukumu yake ya kuisimamia serikali. Profesa Assad ambaye anatakiwa kufika mbele ya kamati hiyo Januari 21 alitoa kauli alipohojiwa na idhaa ya Kiswahili ya kituo cha television na radio cha Umoja wa Mataifa UN wakati alipokuwa jijini New York, Marekani kuhudhuria mkutano wa jopo la wakaguzi wa nje. Mbali na CAG, mbunge wa Kawe Chadema Halima Mdee naye ameitwa mbele ya kamati hiyo Januari 22 kwa madai ya kutoa kauli aliyoiunga mkono kilichoelezwa na Profesa Assad. Tayari tumeshamwandikia barua, yani summons, hati ya wito, maana wito wetu unaenda kama wa kimahakama vile, alisema Ndugai kwa muda mfupi mara baada ya kuhudhuria hafla ya kuapishwa kwa mawaziri wawili na wateule wengine wa rais Ikulu jijini Dar es Salaam. Wakati Ndugai akisema hayo, katibu mkuu wa CUF Maalim Seif Sharif Hamad amemtaka Ndugai kumwomba radhi Profesa Assad, akisema kilichofanywa na CAG ni kutimiza wajibu wake na si kulidhalilisha bunge.
Unafikiri ripoti za aina hii za ukaguzi wa za CAG hufanya kila siku au mbili? Hapana. Hutumia zaidi ya akili na muda, ndio maana inaumiza sana. Mwisho wa siku huoni hatma ya ripoti. Unadhani Profesa Musa atasemaje kama sio udhaifu wa bunge? Amesema Maalim Seif. Juzi mwenyekiti wa kamati ya maadili, kinga na haki ya bunge Emmanuel Mwakasaka alisema kwamba endapo CAG ataona ni vigumu kujieleza mwenyewe mbele ya kamati, anaweza kwenda na mwanasheria wake. Ndugai amesema amekuwa akiwaita mbele ya kamati hiyo watu ambao wamekuwa wakitoa maoni yao wakidai kuwa bunge limekuwa dhaifu. Lakini kwa upande wa pili sasa, mzozo huu ulioibuka kati ya Ndugai na mdhibiti mkuu wa hesabu za serikali CAG Profesa Musa Assad umeelekea ngazi nyingine, na hii ni mara baada ya kiongozi wa chama cha ACT-Wazalendo Zitto Kabwe kuandika barua kwa katibu mkuu wa mabunge wa Jumuiya ya Madola Akbar Khan akimtaka kuingilia kati. Katika barua hiyo ambayo Zitto amewatumia pia maspika wa nchi nyingine, wanachama wa CPA na wanasheria wakuu, Zitto amesema sakata hilo lilianza baada ya Profesa Assad kusema anaamini kwamba kinachotekelezwa katika ripoti anazotoa ni udhaifu wa bunge. Sawa, Zitto ambaye pia ni mbunge wa Kigoma mjini amesema maoni hayo yamemfanya Spika Ndugai kumtaka Profesa Assad kufika mbele ya kamati haki, maadili na madaraka ya bunge. Kila mwaka CAG hutoa ripoti ya ukaguzi wa hesabu za serikali, taasisi zake na mashirika ya umma na kumkabidhi rais na baadaye bunge kwa ajili ya kuhoji sehemu zenye madhaifu na kufanyiwa kazi mapendekezo yake. Swala liloibua utata hivi karibuni ni kutoonekana kwa shilingi trilioni 1.5 katika matumizi ya serikali, jambo ambalo Profesa Assad alisema wanachotakiwa kukihoji zilipo fedha hizo ni bunge, kwamba wanaotakiwa kuhoji ziliko fedha hizo ni bunge. Profesa Assad amesema anaamini kwamba fedha hizo zilitumika katika matumizi mengine ya serikali, lakini amesema kama zilitumika hivyo bunge lilitakiwa lijulishwe na baadaye kuidhinisha matumizi hayo. Bwana, nini taarifa yako kuhusu, nini maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Niambie hapo kwenye sehemu ya kutoa maoni. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, like na kisha kucomment.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.